Karibu ndugu mpenzi mtazamaji, nina furaha tena kukutana nawe katika mfululizo na mtiririko wa vipindi kutoka Kuku Village. Na leo kama nilivyokuwa nimeanza kuongelea katika sehemu ya kwanza kuhusiana na dawa zote muhimu ambazo unazotakiwa kuzitumia ili kuweza kumfaulisha au kumfanya kifaranga wako akakua vizuri bila vifo. Unapojua tunapoongelea vifo vya vifaranga mara nyingi sana huwa vinasababishwa na magonjwa pamoja na uzembe. Sasa katika sehemu hii ya leo, katika video hii ya leo nitaenda kukufundisha kitu kimoja kimoja ambacho unachotakiwa ukifanye ili uweze kupita vizuri katika mwezi huu mmoja wa ufugaji na uleaji wa vifaranga wako. Kwa hiyo kama hujasubscribe channel yetu ya Kuku Village, please tafadhali hebu bonyeza alama subscribe hapo chini. Natamani sana na ningependa sana uwe ni mmoja wa wana familia ya Kuku Village. Inafurahisha na inapendeza kuwa mmoja wa wanafamilia ya Kuku Village. Kwa hiyo bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha itatokea kengele, ibonyeze, ile imekuwa active, kwa maana kwamba tutakapokuwa tunaweka vipindi siku zote wewe utakuwa ni mmoja wa watu ambao watakuwa wanaweza kuvishuhudia na kuviona vipindi mara tu tutakapokuwa tumeweza kuviupload. Kwa hiyo karibu sana Kuku Village, naomba nisipoteze muda sana, niendelee. Tukikumbushana, katika kipindi kilichopita tuliongelea kuhusiana na habari ya biosecurity kama njia mojawapo ya kuweza kusaidia kuweza kuondoa vifo kwa vifaranga. Sasa hii biosecurity niweze kuongea kidogo sana na niliongea katika namna ya vitu vya kufanya. Sasa leo naomba niende nikajikite na niweze kuiongea katika upana wake kidogo ili uweze kujua nikiongea biosecurity maana yake kwa vifaranga unatakiwa kufanya nini na nini na nini. Kwa hiyo kama nilivyokuwa nimeelezea awali kwamba hakikisha unanawa mikono. Mikono mara nyingi sana imekuwa ni kitu ambacho kinaweza kusababisha magonjwa kusambaa kwa kasi ya ajabu, especially kwa vifaranga na kuku wakubwa. Bila shaka unaweza kukubaliana na mimi kwamba mikono inashika sehemu nyingi sana, na mikono hiyo hata nafikiri katika kipindi cha corona watu walikuwa wanasisitizwa nawa mikono, nawa mikono, nawa mikono, kwa sababu mikono ndio kiungo ambacho kinashika sehemu nyingi sana. Kwa hiyo kinapokuwa kimeshika katika sehemu hizo zote kinakuwa kimebeba bakteria. Kwa hiyo wale bakteria wanaokuwa wamebebwa waweza kuwa bakteria au waweza kuwa virus, unaweza ukawabeba kutoka sehemu moja na kuwapeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hakikisha mikono yako kabla ya kwenda kuhudumia vifaranga unaweza kuinawa kwa kutumia maji na sabuni pamoja na kuisuuza na maji yenye disinfectant. Nafikiri hapo unaweza kunielewa. Pia katika upande wa kuosha mikono usisahau pia kuosha vyombo vya maji na chakula kwa disinfectant. Tunamaanisha nini? Disinfectant kazi yake huwa ni kuua vimelea vya wadudu vinavyopatikana katika vile vyombo. Kwa hiyo maana yake ukivisuuza kwa kutumia disinfectant, maana yake utaweza kusababisha vile vyombo viwe salama zaidi. Aidha kama ni vyombo vya maji au kama ni vyombo vya chakula vitakuwa ni salama zaidi. Kwa hiyo hilo unalotakiwa pia na lenyewe uweze kulifahamu. Kitu kingine ambacho unachotakiwa kifahamu ni kwamba hakikisha hauruhusu watu waweze kusogelea vifaranga au kuweza kuwagusa vifaranga wako. Nimeongelea kuhusu mikono, nafikiri unanielewa, na pia niliweza kuongelea kuhusu miguu, jinsi inavyoweza kusababisha magonjwa kutoka sehemu moja kupelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo hakikisha vifaranga wako hawasogelewi na watu au hawashikwishikwi na watu. Nafikiri hapo umeweza kunielewa. Pia hakikisha vifaranga wako hawezi kuchanganyikana na kuku wengine au ndege wengine au kuku wakubwa. Unapolea vifaranga, jitahidi sana vifaranga wako wawe peke yao, wasiweze kuchanganyikana na kuku wakubwa au ndege wengine. Kuku wakubwa waweza kuwa kuku wa miezi miwili, mitatu, minne, mitano, au ndege wengine waweza kuwa ni bata, wengine wanafuga bata bukini, wengine wanafuga kware na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hakikisha vifaranga wanabaki na kuwa vifaranga kama vifaranga wenyewe. Nafikiri hapo umeweza kunielewa. Kitu kingine ambacho ninachoweza kuongelea katika pia kutokuruhusu kuku wakaweza kuchanganyikana na ndege wengine ni kwamba kuna mtu anaweza akaamua kuuliza swali kwamba unawezaje, mbona vifaranga wa kienyeji wanaweza kuchanganyika na mama yao pia, na yeye mama yao pia ni mkubwa? Hilo swali ni zuri. Unachotakiwa kwamba ufahamu ni kwamba hapa tunaongelea ni namna bora ya kuweza kufuga kuku wengi na kuweza kuwavusha pasipokuwa na magonjwa na wakapita wote. Kumbuka Kuku ni wachache sana ambao anaweza kukaa na vifaranga akaweza akakua nao wote hao kuanzia wakiwa wametotolewa mpaka wakawa wakubwa na wakaweza kutaga. Hilo la kwanza. La pili, kuku wale mara nyingi huwa ni kuku wa kienyeji. Unachotakiwa ufahamu kwamba pia kuku anapototolewa, anavyoingizwa katika mazingira, maana yake mwili unaanza kuadapt yale mazingira na kuweza kutengeneza kinga wenyewe kulingana na uchafu na hali ya uchafu ulivyo katika mazingira. Ndio maana hao tukaita kuku wa kienyeji. Kwa hiyo hao kuku wa kienyeji wanakuwa wanatengeneza kinga wenyewe. Kwa hiyo mwisho wa siku wanavyozidi kuendelea kukua, vile vimelea vinakuwa havina madhara tena kwao. Hilo la kwanza. La pili, wale kuku kwa maana kwamba ambao watakaoweza kushindwa kuendana na yale mazingira automatically huwa wanakufa. Kwa hiyo ndio maana huwa kunatokea kuna vifo, kuku amekufa kwa sababu tu amepata shida tofauti tofauti. Hiyo tunaita survival for the fittest. Kwa hiyo maana kwamba anaweza kusurvive ndio anaweza kuishi, asiyeweza kusurvive hawezi kuishi. Kwa hiyo mazingira yakiweza kumkubali basi ataweza kuishi, kama yakimkataa basi ataondoka. Sasa tunachotaka sisi ni kuepusha vifo kabisa. Kwa hilo unalotakiwa pia uweze kulifahamu. Kwa hiyo tukienda moja kwa moja katika kuziongelea hizo dawa, kuna dawa hizi nimeziweka katika makundi makuu mawili. Kuna zile dawa zenyewe ambazo ni dawa kama dawa, lakini pia na kuna vitu vingine ambavyo sio dawa lakini ni vitu vya muhimu. Nafikiri nikivitamka utaweza kuviweka wewe mwenyewe katika namna gani au kundi gani ambalo unaweza kuliweka. Kitu cha kwanza ambacho unachotakiwa uwe nacho ni dawa ya mafua. Na dawa ya mafua hiyo ni dawa ile ya level 1 ambayo mara nyingi huwa inakuwa ni ya majimaji. Dawa hiyo mara nyingi huwa ni 10%. Kwa nini 10%? Kifaranga bado anakuwa ni mdogo, kwa hiyo anahitaji dawa isiyokuwa kali. Nafikiri ipo siku pia nitaweza kufundisha namna ya kwa nini tunawapa vifaranga au kwa nini tunawapa kuku aina fulani dawa aina fulani, pamoja na level za dawa, kwa sababu kumekuwa pia kuna changamoto ambayo inapelekea watu kutengeneza usugu wa madawa katika kuku wao kwa kutokujua dawa sahihi za kuweza kuwapa kuku hao. Kwa hiyo hilo ni somo la siku nyingine. Kwa hiyo hakikisha dawa mafua unakuwa nayo. Katika mtiririko huu wa hizi dawa zote, maana yake inamaanisha ni zile dawa ambazo wewe unaziamini na zinaweza kufanya kazi. Ninaogopa kuongea katika klipu hii kuhusiana na dawa ni ipi na ipi, kwa sababu dawa ziko tofauti tofauti katika mazingira tofauti tofauti na dawa bora ziko tofauti tofauti. Kwa hiyo hilo siwezi kulitamka kwamba tumia dawa fulani, kwa sababu pia siko hapa kwa ajili ya kupromoti dawa ya kampuni fulani. Nafikiri nitaongea tu katika kitu ambacho wewe utaweza kunielewa na wewe pia utaweza kufahamu kipi ambacho ni sahihi na ni kipi ambacho unachotakiwa kukifanya. Kwa hiyo hakikisha pia unakuwa na dawa ya typhoid, unakuwa pia una coccidiostat. Hii ni dawa ambayo huwa inachanganywa katika chakula cha kuku au vifaranga na kuweza kuzuia ugonjwa wa coccidiosis. Hakikisha hiyo pia unakuwa nayo. Pia hakikisha kuwa na dawa ambayo inaweza kukuepusha na kuepusha vifaranga wako kwa kupata magonjwa kama uharo mweupe. Pia hakikisha unakuwa na kimiminika cha mafuta ambacho mara nyingi huwa kinaitwa kama liquid paraffin. Liquid paraffin ni yale mafuta ambayo wakati wengine huwa wanaita mafuta ya samaki. Mafuta ya samaki kwa binadamu, lakini ni mafuta ambayo huwa yanatumika kuweza kulainisha kinyesi cha kuku au mtoto, kwa maana kwamba kikaa laini asipate changamoto ya ugumu wa kinyesi. Kwa hiyo wakati mwingine pia dawa kama hizi za liquid paraffin huwa zina, kama unashindwa kuipata katika maduka ya madawa ya kuku, amini ya mifugo, nenda kachukue zile zinazotumika kwa watoto za binadamu, na zenyewe tu zinafanya kazi vile vile na ni nzuri tu. Kwa hiyo unaweza kutumia pia hiyo. Pia hakikisha kwenye chakula chako pia unaweka toxin binder. Toxin binder kazi yake ni kuua vimelea vya magonjwa na vya wadudu vilivyoko katika chakula na kukifanya kile chakula kama kinakuwa kina sumu, ikiwemo pia sumu kuvu, iweze kuondoka kabisa na kile chakula kiweze kuwa safi na salama. Kwa hiyo nafikiri hapo umeweza kunielewa. Sasa hapo ni kwa upande wa dawa. Dawa kwa upande wa vitu vingine ni pamoja na glucose, pamoja na vitamini na liquid paraffin ambayo nimeshaiweza kuiongea. Sasa namna ya kufanya sasa. Kitu ambacho unachotakiwa kufahamu pia kabla sijaendelea mbele, chakula bora ndio kitachoweza kukusaidia pia vifaranga wako waweze kupita vizuri.
Kumbuka mara nyingi sana vifaranga huwa wanakufa na wanapata udumavu na ulemavu pamoja na shida nyingi sana mara nyingi sana pale wanapoanza kula. Unakuta kifaranga kamechangamka tu kako vizuri kabisa, lakini pale kanapoanza kula changamoto inatokea, unakuta mara kanashusha mabawa. Mara nyingi sana chakula huwa kina shida. Kwa hiyo ni kushauri, nakupa tu siri kwa sababu wewe ni mmoja wa watu ambao wanafuatilia Kuku Village. Hakikisha kama una uwezo wa kutengeneza chakula chako mwenyewe, basi hakikisha hicho chakula hakikosi kuwa na coccidiosis, kwa maana kwamba ya kuweza kuondoa coccidiosis. Hakikisha chakula kinakuwa pia kina toxin binder, kwa maana kwamba unaweza kuondoa sumu katika hicho chakula. Ukiwapa vifaranga chakula chako kitakuwa salama. Lakini kama huna uwezo wa kupata hivyo vitu na kuweza kutengeneza, boss, ni kushauri nunua chakula kutoka katika recognized supplier wa chakula ambao mara nyingi ni manufacturer hawa wa vyakula kama vile vyakula vya mifugo vya kuku, na kwa hapa kwetu nafikiri unawafahamu. Kile chakula cha kutoka kiwandani, tumia chakula hicho. Mara nyingi vifaranga huwa hawali sana, kwa hiyo hakitakugharimu sana. Na kwa mfano kama una kuku labda tuseme kuku 100, ni kilo 25 tu zinaweza zikatumika kwa muda wa wiki mbili, wakakaa vizuri kabisa. Kama una kuku 100 maana yake ni kilo kama una kuku 200 ni kilo 50. Unaweza kuwa unazidisha kwa staili hiyo, kitawatosha kabisa na watakaa vizuri. Lengo ni kukufanya wewe uweze kupata vifaranga wengi na tuweze kutengeneza uchumi wa Tanzania na uchumi wa Mwanakuku Village uweze kukua vizuri kabisa, kwa sababu tunachotaka ni uweze ile ndoto ulipoiweka iweze kukua na kumea. Hatutaki ndoto yako ife. Na mara nyingi sana ndoto huwa na watu huwa wanakatishwa tamaa kutokana na changamoto ambazo wanaweza kukutana nazo katika ufugaji wao. Sasa hizi changamoto ndio mimi ninakufundisha na nakuelekeza namna gani ya kuweza kuziondoa kupitia haya ninayokuelekeza.